Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na baada ya Dar es Salaam Young Africans kumtimua kocha wao mkuu Mwinyi Zahera, Mkongomani aliyekuwa na maneno mengi kweli kweli, Dar es Salaam Young Africans ikamkabidhi kijiti hicho Charles Boniface Mkwasa Master kukinoa kikosi hicho ambacho sasa kinaonekana kuimarika kweli kweli na kinasakata kabumbu la ukweli, ambapo mashabiki wameweza kukongwa na kiwango cha timu yao ambavyo wanasakata kabumbu vizuri kabisa na kufunga magoli. Dar es Salaam Young Africans baada ya kushinda mchezo wake wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara dhidi ya Ndanda FC imeendelea kucheza michezo mbalimbali ya kirafiki na jana ikicheza mchezo dhidi ya Coastal Union katika uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam ikaibuka na ushindi wa magoli 3-1. Baada ya ushindi huo, kikosi cha wanajangwani hao Dar es Salaam Young Africans kimeweza kupewa mapumziko ya siku moja na mazoezi yataendelea kesho Jumanne katika uwanja wa Polisi Kurasini. Hii ikiwa ni katika kujiwinda na michuano ile ya Ligi Kuu Tanzania Bara ambapo kwa sasa imesimama kuipisha timu ya taifa Taifa Stars inayoshiriki michuano ya kimataifa. Taifa Stars inacheza kufuzu AFCON 2021. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana.